Naona kanisogea.
Ni wewe kende suguni nakwambia rudi.
Sawa, hamna watu. Subiri basi na usogope. Mbona hicho? Pole.
Kama upepo wa jioni, mapenzi yanapotea pole pole, siri zinasimama kwenye kuta na kila pumzi.
Mnapendana kweli? Ndugu kupendana.
Kama upepo wa jioni, mapenzi yanapotea pole pole, siri zinasimama.
Dada, mbona unakuja haraka haraka hivyo afu unawahi kuondoka vipi?
Unajua kuna jambo ambalo lilikuwa limenileta hapa. Sasa nimeshindwa kuongea mbele ya shemeji. Unaona?
Jambo lipi hilo?
Lile jambo langu lile ambalo lilinifanya mimi nikawa pale. Yaani sasa hivi ni kama changamoto. Nahisi yule bi mkubwa yule mke mwenzangu ameniwekea spy. Yaani kama vile kamtuma yule kijana wake ananifuatilia mimi.
Sasa huyo kijana wake anakufuatilia kivipi?
Yaani mimi kila ninapokwenda, kila ninachokifanya naona yule kijana yupo karibu. Yaani kama ananichunguza chunguza vile. Sasa naona kama vile anataka kunifelisha.
Dada, kwani ulishawahi kufanikisha kuzipata zile nyaraka?
Yaani mie tena mi kwenye jambo langu mimi nitahakikisha napambana juu chini mpaka nitafanikiwa.
Dada, hapa kinachotakiwa uondoke, lakini pambana hadi ufanikishe unapata hizo nyaraka, kwa sababu nakuamini akishindikani kitu.
Yaani mimi hapa kwangu wameingia cha kike. Yaani nitahakikisha mimi popote chocho yoyote ile mimi napambana nayo mpaka nitazipata zile nyaraka. Labda sio mimi.
Nakukubali sana dada yangu. Basi sawa. Si unajua, ngoja nimwahi shemeji yako.
Hamna shida. Wewe kuwa na amani bwana, mbaki salama.
Haya, poa dada.
Haya.
Ah, sister, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Ah, shughuli niko good.
Ah, kumbe uko nyumbani.
Ya, nilitoka asubuhi kwenda kuangalia mishemishe za kufanya kwanza. Si unajua home bila kazi yoyote, afu jana bibi mkubwa alikuja home alifoka sana kwa sababu sina kazi ya kufanya. Wanakuwa mkono sio swala leo nitoke kidogo kidogo. Angalia mazingira yote ndani. Ah, hivi sister, mimi niko na kazi hapa. Niko na shida na kazi. Kwa hivi huku kwako hamna kazi yoyote ya kufanya labda? Una kazi yoyote ile yani. Unaunganisha maana nimeforce sana vitu vipo ndani tu vimekaa hamna kazi yoyote.
Ah, kumbe una vyeti.
Ya, vyote ninavyo.
Hebu umesomea nini?
Nimesomea ualimu.
Na rafiki yangu nitajaribu kuongea naye. Kama kule utakuwa na mishi ya kazi nitakujulisha.
Utakuwa umesaidia sana dadangu kwa hiyo.
Haya, ngoja mimi niwahi kazini.
Haya, poa.
Zinasimama.
Sasa hivi mbona nimekuomba 20,000 umeniachia 10,000 nayo.
Afoja mapepe 10,000 nimpata kwa madharau, kwa mazabe tu. Kamtafuta na kwa nje sielewi, anauliza vipi, ngamba mimi naumwa, nikimbia 10,000 na kuletea yeye. Afu nasema 10,000 ndio nini sasa?
Sasa kwa hiyo babako angekosa kukupa hela ndio usingenitafutia hela.
Kwani uchawi si hela, uchawi nini? Uchawi hela si nikugaie.
Hivi upo sawa kweli unavyojiona?
Mimi siko sawa na siwezi kuwa sawa kwa sababu ilipotokea wenyewe mtu nitoka na mkubwa akanipiga zinga la kambao, eti siku nituma kazi kidogo nimemkatalia, ndio tumeshakuwa na pia kibao. Unacheka, mimi nakuelekeza unacheka, unacheka nini sasa?
Hamna, nashangaa mkubwa mzima unapigwa.
Maana kinachekesha. Mtoto kwa mama akui, hata mwenyewe ushapigwa mara kibao tu. Na hapo wenyewe ulipo kifanya kosa unapigwa, unajua ni mkubwa, wote watoto tu. Jifanye mkubwa una ukubwa wote. Usipigwe sasa hivi. Na vipi?
Okay, sawa basi pole pole. Sawa.
Sema unajua nini mama mtu? Mimi wanifusie mazingira. Inawezekana.
Ah, subiri ya kwanza nitakutafuta. Sawa.
Ah, mazingira nitakutafuta sio sasa. Mimi mwenyewe najua pale kutoka mtaani sitoki, ndio hicho nachokusa yeye. Fadha nibania sana muda wote nijisomee, muda wote nijisomee. Afu mimi sina safari ya kusoma sasa. Mimi sio vitu vyangu.
Sasa mimi nikija naongea namuulizia tukasome ah.
Ah, ile si rahisi sema unajua nini? Kesho Jumamosi anaondoka, si unajua. Afu njoo mapema tu muda saa 2 ushaingia pale. Hakuna mtu wote, niko peke yangu, hata mama brother bibi bwana anaondoka. Wote pale nyumbani wanaondoka. Naenda kwenye shughuli sijui kwa ndugu zao gani huko. Mimi father ananiambia niende tusheni pale, sinajua mimi si tusheni kokote, kija pale mapema mpaka saa 7 narudi. Si mpaka saa 7 ni fresh. Ndio mapema sasa, usichelewe kama nilivyokuelekeza. Kama sema baridi.
Sawa.
Ah, sasa unaondoka bila kuniaga. Wala busu. Baridi ndugu yangu.
Mama Sharifa, unajua mimi na wewe tumeishi maisha mengi sana, tumepanda milima na mabonde, lakini haya mambo ya kuwaambia ndugu zangu, namwambia dada yangu habari zangu, mambo ya faragha ya mimi na wewe, unalalamika lalamika kwa dadangu, yameanzia wapi?
Hivi unajua unachokifanya humu ndani eh?
Kitu gani?
Yaani toka umeoa umemleta huyu mwanamke humu ndani, amani hakuna kwenye familia yetu. Ni vurugu vurugu vurugu.
Ah, huo ni wasiwasi wako. Mimi ninachojua, mimi nimewaoa ninyi muwe wake zangu. Mimi ndio mtu ambaye naangalia kila kitu humu ndani. Wewe hiyo amani unaikosa wapi? Kitu gani ambacho wewe umefanyiwa useme ah, mume wangu bwana, mkeo kanifanyia hiki, kanifanyia kile, kanifanyia hiki. Kitu gani?
Mimi sina amani na familia yangu toka amekuja ni vurugu. Hatuli, hatufanyi nini. Yeye nyumba ndio kama anaonekana yeye ndio yake, yeye ndio anaonekana ndio mke bora. Yaani ni kelele kila siku. Mambo kama mimi siyawezi kwenye maisha yangu.
Huo ni uoga wako, na usipojiangalia utanyang'anywa usukani. Kwa nini kinyago chako mwenyewe kikunyima usingizi? Hivi kwa nini unashindwa kujiamini wewe? Wewe ndio mwenye nyumba, wewe ndio ulianza maisha na mimi. Lakini kabla ya yote hayo, angalia ulijikwaa wapi. Tulipoanza maisha mimi na wewe, tulianza vizuri kabisa, mapenzi, upendo, tunaishi kama mapacha.
Ni sawa, maamuzi uliochukua ni sawa, lakini sasa ukwenda sehemu sahihi. Yule mwanamke uliomuoa haendani na maadili ya humu ndani. Yaani ni fujo fujo fujo. Hicho ndo kitu kinanikosesha amani mimi, sina raha. Familia imekuwa imesambaratika humu ndani, hamna amani hata kidogo, hamna. Tofauti na tulikuwa tunaishi mwanzo.
Sisi wanaume tulivyo, usipotupa mapenzi ndani, tunahama, tunatafuta mahali penye faraja. Nikaamua nihame, nitafute mwanamke mwingine, tena ule ni mti mkinda, naamini nitapata watoto. Nilikwambia ya kwamba naoa kwa sababu mimi na wewe tumeishi miaka 25, tuna watoto wawili, na mimi umri unakwenda, nataka watoto.
Na wewe huna uwezo tena wa kunipa mtoto. Ndio maana nimeamua nioe mwanamke atakaye nizalia watoto. Kuhusu swala la mwanamke huyu sijui sio salama huko ndani, hiyo niachie mimi. Mimi ni mtu mzima. Najua kufikiri, najua kuwaza, napeleleza mimi mwenyewe. Mpaka nimeridhika kumuoa, na maana namwangalia kwa karibu.
Na ninapokuambia mume wangu, huyu mwanamke mimi na wasiwasi naye. Yaani sina amani naye tu, sijui kwa nini.
Mimi siwezi kuoa tu mwanamke wa ovyo ovyo, lazima nichunguze kwanza tabia. Kama yeye ana tatizo, kama yeye ana nia mbaya, nitajua. Mimi ni mkubwa, ninatosha kabisa kuchunguza maisha yangu yanavyokwenda. Lakini mimi naweza kuangalia tabia zote za kwenu, mienendo yenu, naamini niko salama. Na kama ana tatizo nitajua. Nataka kunipa pressure tu kila siku kesi moja. Karibu bwana mkubwa. Habari ya kijijini?
Ah, salama tu. Ila hapa.
Salama, habari za kwetu kijijini?
Ah, kule salama tu. Wanakusalimia kule, salamu zao.
Hawajambo wazee.
Wote wazima.
Shukrani sana. Karibu sana kaka.
Asante sana. Kuna mwanamke nimemuona pale nje pale, amenipokea. Ni nani yule?
Pigwa shoti hapa mjini bana. Yule shemeji yako bana.
Shemeji yangu?
Ndio.
Kweli, ndugu yangu amekuwa ghafla sana. Hata taarifa?
Ah, nimeoa na mwanamke, nimepoint, nimeoa, nimeweka ndani.
Hata kututaarifu ndugu yangu.
Ah, sasa wewe tofauti iko wapi nikikutaarifu nisipokutaarifu? Kwa mtu mzima kama mimi, kwa binti kama yule chap chap, hakuna ubaya. Ingekuwa kama ndo ndoa yangu ya kwanza sijawataarifu ndugu zangu, hilo ni tatizo. Lakini ndoa hizi za uzeeni tena hatuna sherehe sisi. Nitaka nikufanyie surprise uje uone chuma changu hapa. Ulikuwa unalinga linga wewe na kale kabinti kako.
Ndio.
Eh?
Ndio sasa.
Sasa na mimi nikasema nakufanyia surprise ukija uone chuma.
Umemtolea wapi ndugu yangu?
Ndio maswali gani haya?
Nimekuuliza tu mradi nipate kujua.
Huo wivu. Umeona chuma changu na babaika. Yule bana, siku hizi maisha sio kama zamani. Unaweza kupoint mwanamke mtandaoni, Messenger, Instagram, Facebook. Unachukua jiko, mnaelewana, unapeleka mahali, unaleta ndani. Kuna tatizo?
Hongera kaka. Umepointi.
Asante sana. Hayo ndio ninayotaka.
Haina shida.
Nani? Sharifa. Umo ndani humo? Sharifa, hebu lete maji.
Ananichosha mimi.
Sharifa,
Ele,
chuo huko mwaka ngapi?
Nikushauri kitu. Unaje ukiachana na hayo mambo ya kuchatichati ukafocus na masomo. Maana hapo unajua unachati na mwanaume, ndio maana unatabasamu sana.
Mimi nachati na rafiki yangu.
Mwanamke huwezi kuchati naye ukiwa unacheka hivi. Unaweza ukaendelea na kazi yako.
Asante ndio ushauri.
Haya.
Kama upepo wa jioni, mapenzi yanapotea pole pole,
Asante.
Karibu kae.
siri zinasimama kwenye kuta, na kila pumzi la moyo tunaishi kwa kivuli cha hofu, lakini kila wimbo
Jisikie amani.
Bila shaka Queen.
unatuunganisha tena.
Nafikiri kile kitu nilihifadhi humo kwenye laptop.
Katika maumivu tunapata tumaini. Kama upepo wa jioni,
Hebu subiri kwanza. Naona kama tofai yenyewe.
mapenzi yanapotea pole pole,
Hii hapa.
siri zinasimama kwenye kuta, na kila
Wow. Queen. I say, ndio unajua kutunza hivi?
Niko makini sana.
pumzi inaubeba uchungu.
Da. Subiri kwanza. Wow, Queen. I say, mimi nakushukuru sana sana rafiki yangu.
Ndiyo. Kwa sababu hamna mtu anagusa laptop yangu, ni mimi mwenyewe tu.
Katika mwanga wa
Sikuzani kama hii faili naweza nikaipata tena hizi.
Na vipi unakuja na flash?
asubuhi, sauti zetu zinaimba kwa upole,
Afu flash nimeisahau mezani. Sijui itakuwaje.
siri zitaanguka kama mvua, na
Okay, usijali. Ukiondoka na laptop yangu asubuhi utaniletea kazini kwangu.
Basi usijali Queen, mimi nitakuletea, nitaitunza vizuri sana laptop yako.
mapenzi yatatukumbusha tulipoanzia.
Lakini kuwa makini.
Uswazi, haifai vizuri.
Kama upepo wa jioni, mapenzi
Na aisee, mimi nakushukuru sana sana, nakushukuru sana. Sababu documents maana umeniumiza kichwa mpaka sijui sasa nitaipata wapi.
Basi kile nikusindikize.
yanapotea pole pole,
Basi sawa, muda ni wahi.
siri
Nitaitafuta asubuhi.
Haya.
zinasimama kwenye.
Shikamoo dada.
Marahaba. Mdogo wangu.
Wow.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Sema mzuri. Mmefanana lakini. Sema huyu chocolate fulani.
Mambo mengine achana nayo. Tuondoke. Haya, mimi namtoa mgeni.
Haya.
Kwa hiyo leo tuna swaumu eh? Tumeamua kufunga sasa. Naona chakula hata hakipikwi.
Wewe si mwanamke.
Ingia jikoni upike. Nani akupikie?
Yaani nyinyi mnataka kucheza na mimi. Yaani kila siku mimi ndio niwapikie. Jana nimepika chakula humu ndani. Juzi, yani napalangana kila siku na chakula ili watu wale. Mmenifanya mimi ndio beki tatu wa humu ndani.
We mwanamke, naona unataka kunipanda kichwani. Nimekuvumilia siku zote. Sasa naona leo unataka ujue upande wangu wa pili ukoje. Sasa ngoja nikuonyeshe.